Mia chako hicho. We ushazaa? Eh, ninazaa tena watoto hii watatu. Na mume anavyonipenda utasema yani hata huku hakujatoa hata kichwa kimoja, ninatoa vichwa vitatu. Na kichwa dume la kwanza kilo kifungua njia wangu ni dume Abdul Hamid ana 8 years. Wa pili pia nikapata dume arrijal, alhamdulillah, Mungu aniekee, ana 5 years, huu mwaka uingiza 6 years. Alafu naichi kisemesho changu. Ati basi kama mshazaa basi watamu. Ah, sasa unasema kwa ajili yangu. Alafu na hichi changu hapa mwenyewe, mboni yangu mimi, huu ndo mboni, huu ndo atakayenihangaisha, huu ndo atakayefanya mpigane na wanaume huyu mwanangu Zahrun. Hey, perfume zako ni Kenya taxi. Sawa, inshallah utanikumbusha, lakini sikujui ni nani. Uliokota mimba kama kuku. Uliokota? Eh, niliokota si kwa babako yule mamako sasa kumshikia mimba akaja kwangu nimstirie. Mwambie aje atoe vile vifaranga vyake kule. Na waacha Nairobi na wasomesha miaka yote anitia mimba akakimbia. Eti umeokota mimba kama kuku. Eh, babako yule. Ilikuwa kwa mamako sasa hizi kumzalia ndo nikamshikia. Sawa eh? Ah, sijalala kipampam kibenge benge ya. Hey, leo nina nyinyi. Nipeni basi story wapenzi wangu mwapi? Eh, umuona huyu lamba alambe nini akalambe mkundu wa babake huko. Uchoki sichoki, yani ndo nimeamka ninachangamshwa. Hii kelele yote uko shua si nyege. Nitakuwa na nyege na nina mume mimi anikuna usubuhi saa 6 na jioni sasa akaweza kukimbia kazini akaja akanipa haki yangu na akarudi kwa nyege hii which where eh. Hata kama nina nyege zangu hapa kwenye TikTok hakuna mtu akunikamua mimi akanirudisha kama anavyorudisha mume wangu. Nyege gani? Tangu nikuachie hapa nalala hata nagutuka bado huko tu. Ah, wewe utalala mpaka utakucha saa 12 utaniona mimi bado niko. Yaani unatubeba aje? Na wabeba kama vile mnavyobebwa na mama zenu. Ulikuwa unataka wabebe wa mkunduni. Goti. Mkundu je. Naona love bite. Ah, hii ni mbwa aliniuma. Alafu naambua najege kwa mimi love bite. Mume wangu naye anamwambia asinitoe kwa sababu mimi mwenyewe asijifuniki huko. Ah, hivi mshaiona eh? Mwajua kama shemeji yenu afanye kazi ndogo. Ah, mimi ona wanaonijua mimi ninatulia. Mwanamke akipata mtu yamkamua vizuri, wana ba nikipatikana harusini mbio mbio ingi napigwa mimi. Nishapagawa, utapagawa sana ndo. Na wewe wapi inapigwa? Keshani inapigwa. Ah, lakini akaja akanisagamua vizuri mwenyewe. Siku hizi naenda harusi zinazonihusu. Naenda harusi yule mtu atakayeniletea kadi hapa nyumbani kwangu. Mume wangu ndo wao yasema ukiletewa kadi nyumbani huwa umealikwa na heshima. Sasa ukiletewa kadi nyumbani ndo utaenda harusi na atanigharamikia kila kitu. Siku hizi siendi makesha, kesha yenyewe naenda zile ambazo mume wangu yajua, nikimwambia kuna kesha pale fulani, mtu kama yuamjua yakubali na kaninunulia na sare. Ah, kama leo kulikuwa na kesha ya morali sija mwenyewe sijataka, alafu magongo mbali kesha haziishi. Mimi sasa ni mke wa mtu mwenyewe, nikisha sasa hiyo time nakaa keshani, nikirudi mavumbi yanijaa mbele, alafu nije nimpanulie mume wangu aje adinye mvumbi urongo. Mwenye nataka nikae hapa mida zake, najua ningia hapo bafuni nioge nijifukize nini nini, tuteze mtezo mpaka saa 2 hapa asubuhi saa 3. Baba bake. Urongo. Raha nyinyi ukioa mke mchangamfu. Topic yetu ona umuna umudali. Hata mimi kwete umudali. Ona wanaume wenyewe wanatoa flagi salute kwa wanawake waliozaa kwa sababu kwanza wanajielewa. Hii ni ngono unaongelea, mtombo si ngono. Wanajua wanawake watamu kina nani. Sawa. Mimi nakushangaa yani, shangilia bro, brother, hebu shangilia, ni nini mbaya? Wa Mi shetani hata yua kushanga. Ni mtopo si mtopo, ni mtopo. Jamani mimi munizoee tuna mtu akileta makasiriko hapa ameze Brufen. Msiniletee makasiriko. Hebu lala huko, the untouchable. Alafu wewe mzungu masha, mimi si mzungu. Mimi Mwafrika, Mnubi, Msomali, mimi si mzungu. Uzungu nautolea wapi? Mamangu mwenyewe mweupe na hajafikia huko kwa uzungu. Mimi si mzungu. Jamani, vilosheni vilosheni vitu navyovipaka. Hatujichubui, lakini tutapaka vilosheni. Don't bro me please. Ai. Oh, usinitishie bro. Wewe ni bro, unataka kuwa nani? Haunidinyi? Mwenye ananidinya peke yake ndio siwezi kumuita bro and that's my husband only. Lakini wewe ni brother. Kwa sura watu vidole. Nasikia za Wasomali hazilali ziko sasa ha, zilale alafu zilale zimlalie nani? Hazilali kokote. Ukiza nguo wana sasa, mvae nguo kwani naiba nki hivi mvae nguo kwani twaibiana mimi na mume wangu? Ah, we hapa yenyewe niko dai vile kupisha pisha time ziende, mume wangu akirudi najua time zake hapa, mtaniona mwenyewe na end live nite nikajitayarishe nje ndede. A mama a baba ya ameme anini ya fanya kazi ya ukungu. Ah, fanya kazi ya ukungwe. Mimi mtoto mdogo siwezi. Mimi bado children. Klasi saa 8 njoo ujifundishe. Mi si brother, relax bosi. Uko na mabro wengi sana. Mi siko hapo, mi naweza kutia mimba. Wewe unitie mimba, kunitia mimba mume wangu tu ninayemwamini. Wewe unitie mimba kivipi? Kama nani ndugu? Au mabro ulinipa wewe? Hebu niache. Uswahili niliacha, lakini ninao tu zile ujuujuu za Uswahili. Mimi si am not. Mimi nimelelewa Kibara, hata night dress huvai. Sivai. Sivai night dress. Namvalia nani? Sivai night dress mimi. Hivi hivi uchi wa mnyama. Milfanta. Nini walisha biskuti hawa we huwa TikTok hawataka kulala, wataka stori za kilanisi tu. Usiwapoze roho, nilishe mimi mamako biskuti ha? Ha? Ah, nilishe mimi hawa wataka ulanisi tu. Shangaa nitamwona mume wangu chupi je, chupi ya kazi gani? Sivai chupi, sivai nini hivi kama nilivyozaliwa na mamangu. Ushaambiwa vae night dress, wacha kuwa kichwa ngumu. Ah, night dress ya nani? Nimvalie night dress nitamchokesha. Tamba papase. Night dress navaa mara moja moja tu ile siku kama nachonga ama mwenyewe leo najisikia ile nishapigwa na kibaridi baridi, kukiwa na baridi ndo nakivaa ki night dress changu mwenyewe. Wajua kunao zile nguo za kumtia za kumpagawisha mwanamume. Sawa. Ama mwenyewe afunga kileso kitambara chako chile cha kuonesha onesha yafunika matiti na hapa mpaka hapa kidogo chini ya mandanda, ndo waeni wamvuta yule mume. Ah, nachoka. Eh, yani wavaa kitu yani mwenyewe ukimuona yule mimi yani kuna vituko vangu tu nikimfanya yule mume wangu anambia wewe leo kubaya. Nyinyi mwanifanya mimi niongee mambo yangu, niacheni. Yaani nikivaa mke wangu, yani yeye mwenyewe tu yanishika tu hivi, mke wangu leo. Yajuazi ya ndiye.